Bwana, mimi nashukuru game imeisha salama. Yote kwa yote, huu ndo mpira wa mguu. Matokeo kama mlivyoyaona kwamba 3-0. Lakini yote kwa yote tusishangae kuona haya matokeo. Naelewa mashabiki wa Simba lazima tujiulize tumepatwa na nini au kuna nini kinachoendelea ndani ya timu yetu. Mimi kama Nyami Simba kuna vitu nikiviongea kuna watu watasema kwamba kwa nini unaongea leo, labda mmefungwa mmepoteza mchezo. No. Hivi vitu vipo vinazunguka. Kwa hiyo huwa vinatengenezwa baada ya timu ikipata ushindi mzuri. Lakini timu ikikosa ushindi, hivi vitu vinakuwa lazima viongeleke. Naelewa? Kwanza awali ya yote, kiukweli msimu huu Simba hatuna kikosi cha kucheza klabu bingwa Afrika. Unaelewa? Kikosi cha kucheza klabu bingwa Afrika msimu huu hatuna. Hicho cha ukweli. Kingine tunaposema kwamba tunataka twende tukacheze Champion League Africa tuchukue ubingwa. Unaelewa? Hiki ndo kipimo cha wanasimba kwa wachezaji wetu na timu yetu kujipima nacho. Kwa sababu hawa Raja Casablanca ndo watu ambao ndo wapo Afrika, ndo wenzetu, au sio? Hawachezi ligi labda UEFA, wanacheza klabu bingwa Afrika. Sawa? Kuna mtu kama Mamelodi ndo tuko nao, ndo wenzetu. Kwa hiyo tuache mbambamba, yani tuache ule uongo uongo wa viongozi kwamba tunasajili mchezaji fulani, hasajiliwi fulani analetwa sijui hivi. Huo ni uongo na unafiki. Na unafiki siku zote wanasema maji na mafuta hujitenga. Angalia uongo ulivyojitenga leo na ukweli kwamba tuna wachezaji hawafai kabisa kuchezea Simba. Tuna wachezaji ambao hawadeserve kucheza klabu bingwa Afrika. Unaelewa? Leo hii unamleta Sawadogo. Unaelewa? Sawadogo mechi za ligi tu, hachezi dakika 90. Unaelewa? Unamweka kwenye mechi muhimu kama hii, timu kubwa kama hiyo, unategemea akupe matokeo mazuri. Ni uongo. Unamleta Jonas Mkude, ana mechi kibao hata za ligi, hata mechi za kirafiki hajacheza. Unamleta kwenye mechi kubwa kama hii, ni uongo. Kwa hiyo tusitupe macho yetu, tusitupe mikono yetu kwa kocha wala kwa kuwalaumu wachezaji. Wachezaji hata wewe leo unapoambia bwana hujui mpira, ukiambiwa njoo Simba unachukua mshahara wako milioni 10, unapata signing fee yako milioni 20, utakuja. Unaelewa? Lakini kinyume na hapo, unaelewa? Viongozi wa Simba ndio wenye matatizo haya. Sawa? Tusogee nje hapo. Matokeo ndo kama haya ambayo yaliyotokea, lakini yote kwa yote hatuwalaumu wachezaji, hatumlaumu kocha. Sisi tunadili na uongozi wa Simba pale juu. Unaelewa? Tulikuwa kwenye position nzuri sana msimu huu kwamba msimu ndio ulikuwa msimu wa uchaguzi. Tumetoka kwenye uchaguzi mwezi uliopita kwamba tulikuwa tunatumaini kabisa tutapata watu ambao watakuja kuendeleza gurudumu vizuri zaidi na kujua kwamba kuiweka Simba kwenye position nzuri zaidi. Lakini matokeo yake kwa mtu mmoja tu anasababisha hizi hasara zote. Mimi niseme tu kitu ambacho ni cha ukweli kwamba hatuna kikosi cha kucheza klabu bingwa Afrika. Unaelewa? Hatuna kikosi cha kucheza klabu bingwa Afrika, hatuna kikosi pia hata cha kupambana kwenye ligi kuu. Huu ndio ukweli. Unaelewa? Kama unacheza ligi kuu hauna uhakika na mechi zako unazocheza, hauna uhakika wa kuchukua pointi labda kwa Namungo, hauna uhakika wa kuchukua pointi kwa Azam, bado huna kikosi. Kwa hiyo yote kwa yote, haya yote yanasababishwa na viongozi waliokuwa pale juu. Kwa sababu tunahitaji kupata viongozi ambao wenye weledi na mpira. Unaelewa? Mtu kama Mangungu alikuwa akae pembeni, alikuwa hafai kukaa kurudishwa tena pale. Sawa? Lakini leo hii tumemrudisha pale, tunategemea kwamba eti Mangungu aje atuletee kombe la Afrika, Mangungu aje atuletee ligi yetu ya ndani. Sio kweli. Unaelewa? Kuna watu ambao wanaweza wakaa pale. Sasa kinachofuata kingine kwa hiki, kwa sababu naona kabisa kwa hiki ambacho kilichotokea leo hata wenyewe wataenda kujiuliza. Unaelewa? Sasa hivi kelele nyingi sana na fujo zetu nyingi tunampelekea mwekezaji wetu Mo Dewji. Kwa sababu Simba wameshapanga tayari safu ya uongozi wao ambao tayari tumeshawapitisha kuanzia bodi ya wajumbe pamoja na mwenyekiti. Kwa hiyo tunamtegemea na yeye apange safu ya bodi yake. Katika safu atakayopanga ya bodi, hatutegemei kumuona Try Again akirudi kwenye ile nafasi pale. Tunahitaji Try Again akae pembeni, tunahitaji waje watu wa mpira. Unaelewa, hatuhitaji siasa. Kwa sababu uchaguzi uliofanyika mwaka huu ni uchaguzi ambao wa kisiasa, yani wa vyama vya siasa, ni wizi wa dhahiri. Unaelewa? Ni kitu ambacho kinajulikana, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanajua ni wizi. Unaelewa? Hakuna mtu unayemuuliza wewe kama alimpigia kula Mangungu. Unaelewa? Kula zilizopita kwa Mangungu ni kula za wizi na sio kula za halali. Kwa hiyo tuseme tu, tusijilaumu mashabiki wa Simba, tusijilaumu wanachama wa Simba. Tatizo liko pale juu.
Tukilitatua lile tatizo pale, timu yetu itakaa stable, tutasajili, watakuja wachezaji wazuri. Tunaletewa Manzoki kwenye promotion ya kampeni za uchaguzi. Huoni kama tunazidi kudanganywa? Na nilishasema mimi kwamba kwa huyu mtu hiki anachokifanya sio sahihi. Hebu ngoja niulize kitu kimoja. Tuna afisa habari sisi. Sawa. Afisa habari kazi yake nini? Kutoa taarifa ya timu na kuhamasisha wapenzi na wanachama wa Simba. Mwenyekiti, unaendaje kwenye hamasa? Unashindwaje kwenda kwenye matawi, kushirikiana kwenye matawi, kuunda kamati ya kujua jinsi gani ya kwenda kutengeneza kamati yako kwenda kwenye mechi kubwa kama hizi, kwenda kuangalia jinsi gani ya kupata ushindi? Eh? Lakini unajitoa fahamu, unaenda kwenye matawi, unaenda kwenye hamasa hamasa, unaenda kuhamasisha nini? Eh? Na kati tuna afisa habari, tuna makundi ya uhamasishaji, vikundi vya ngoma, ndo kazi zao. Wewe nenda kwenye matawi, kutana na matawi, tengeneza hamasa kule, kaeni na matawi, mjadili jinsi gani mnavyoweza kutengeneza kabineti ya kwenda kwenye ushindi wa mechi zenu. Unaelewa? Hususani mechi kama hii kubwa. Jana mimi nilikuwepo hapa mpaka saa 4. Kuna vitu ambavyo ukiwepo taifa, kesho mechi unaviona. Lakini jana vilikuwa vionekani. Unaelewa? Kwa hiyo ni jinsi gani Simba tumepoteana kuanzia pale juu. Watu wanaanza sasa hivi kumkumbuka mzee Hans Poppe kwa sababu yeye alikuwa ni mzee wa chuma cha reli, ni mzee ambaye alikuwa anaongea ukweli daima. Unaelewa? Lakini viongozi wengi waliokuwepo sasa hivi wanachumia matumbo yao ndani ya Simba. Tunahitaji kabisa viongozi waliokuwa pale juu, Try Again na Mangungu, wajiuzuru, wakae pembeni kwa hiki kilichotokea, waje watu wengine waje waongoze Simba na tujue tutapata matokeo gani kwenda mbele. Lakini wao watapozidi kung'ang'ania na kukaa pale, hatuna imani na wao na tusitegemee ushindi wa aina yoyote Simba kama hawa watu wawili wanazidi kukaa pale.
Kwa hiyo kwa matokeo haya yanayotokea yanasababishwa na viongozi wa Simba, ndio maana wachezaji wanakuwa wanakosa fitness ya kucheza uwanjani.
Hatuna wachezaji wanao deserve kucheza ndani ya Simba. Unaelewa?
Clatous Chama mzee. Serious.
Viongozi, nimesema hatuna wachezaji wanao deserve kucheza ndani ya Simba, baadhi yao, unaelewa? Hususani Chama hawezi kucheza peke yake mashindano ya klabu bingwa. We Chama leo umemuona, Chama alikuwa mbaya. Eh? Lakini kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa wameingizwa, lakini unaona kabisa hawadeserve kuchezea Simba. SAWADOGO mechi za ligi tu dakika 90 amalizi. Unaelewa? Leo unamtegemea yeye. Unamuingiza Mkude, hajacheza karibia mechi, hata mechi ya kirafiki hajacheza. Unamtegemea leo akupe kitu vizuri, kajitahidi kwa uwezo wake, lakini huwezi kumlaumu Mkude kwa sababu yeye ni mwajiriwa. Unaelewa? Anafanya maelezo kwa waajiri wake kila anachotumwa, lakini yote kwa yote tunahitaji viongozi ambao wakisema tunamleta fulani anakuja. Unaelewa? Kocha anatupiwa tu lawama za bure, kocha hana shida yoyote. Sisi hatuna timu ya kucheza klabu bingwa Afrika msimu huu, kiukweli tukubaliane hilo mashabiki wa Simba.
Asante.
Asante sana. Matokeo mazuri. Ni uongo. Unamleta Jonas Mkude, ana mechi kibao hata za ligi, hata mechi za kirafiki hajacheza. Unamleta kwenye mechi kubwa kama hii, ni uongo. Kwa hiyo tusitupe macho yetu, tusitupe mikono yetu kwa kocha wala kwa kuwalaumu wachezaji. Wachezaji hata wewe leo unapoambiwa bwana hujui mpira, ukiambiwa njoo Simba unachukua mshahara wako milioni 10, unapata signing fee yako milioni 20, utakuja. Unaelewa? Lakini kinyume na hapo, unaelewa? Viongozi wa Simba ndio wenye matatizo haya. Sawa. Tusogee nje hapo.
Sema mnyuma.